不许吃！
Sasa angalia vituko kati ya teacher pamoja na Feng Senior.
一桌子菜，
Yaani umeandaa chakula kizuri namna hii lakini huwezi kuniruhusu nikala jamani eh? Mbona yani mateso bila chuki? Binti akasogea karibu.
想吃？
Unataka kula eh?
想吃，
Ndio nataka kula. Akamwambia hebu keti kwanza hapa.
那你说说，我不在的，
Sasa hebu niambie, wakati nikiwa sipo hapa, haya hao wawili walikuwaga wanafanya nini?
他们之间怎么会？
还不就是那些。
Ni vitu tu vya kawaida wapenzi wanavyofanyaga jamani. Sasa mbona wananiuliza maswali hivyo ya kitoto eh? Ningekwambia lakini wawezaje kufunga mdomo? Binti akatafuta mbinu nyingine. Yaani huyu binti Feng Senior anakuwaga na wivu sana kwa Shi Yilang.
就是说，
Sasa amepika kuku, anamwekea mzee pale mdomoni afu anatoa.
是在到他们
Lakini wakati walipokuwa hapa, yani walikuwaga wanafanya vitu gani?
的时候
Wewe ukiwakuta, yani unawakuta wanafanyije?
住在哪儿？然后
Na nyinyi watatu mlikuwa mnalaleje hapa ndani?
我遇见他们的时候，
Wakati mimi nilipowakuta hawa, palikuwa na watu wengi sana walikuwa wanagombana.
在这树屋里了。
Mimi nilikuwaga nalala huko nje kwenye miti.
树
Ulikuwaga unalala huko nje kwenye miti? Sasa akitaka kula ananyang'anywa.
到底给不给我吃啊？
Kwa nini lakini unanitishia?
哎呀，给我吃一口！
Hebu nigee hata kidogo nionje.
的是榆木疙，
Hivi mzee wangu, mbona unakuaga hivyo lakini?
牵着鼻子
Yaani unamruhusu kabisa anakufanyia vitu kama hivyo, anakuwekea chakula hapo afu hauli.
对付他就得直接点。
Mimi ndo najuaga kudili na huyu.
我尝一口。
Ngoja nikuoneshe nionje hapa. Akachukua paja la kuku akaonja. Aisee, tamu sana.
吃我风四娘的东西是有代价的。
Sasa unatakiwa yani kitu changu mimi mtu akila lazima aje
回答我一个问题。
还算计我？
alipe. Yani kitu kama hiki tu unaanza kunipigia mahesabu.
我们不吃他的。
Tusile, tusile.
我的菜我们不吃了。
Tusile. Kama chakula chenyewe ni cha mahesabu tusile.
今天
还
Twenzetu kwenye jiko la Quan Pao kule kuna mgahawa, tuendeni tukale vile vitu vyetu
话说在前面，付钱。
回事啊？
tunavyokulaga. Alafu wewe unakuaga na matatizo gani?
师傅，你是
Unajua mimi ndo mwalimu wako, wewe ndo mwanafunzi wangu eh? Ni kila kitu wewe ndo unalipa.
一定是你付
Sasa mimi nakushangaa unachelewa wapi?
的。上次
Anakumbuka ulishanifundisha hicho kitu mara ya mwisho. Sasa wanaondoka kijanja huko wanapiga stori zao.
怎么是你？
Yaani wameanza kiutani utani hao wakasepa zao.
人有猫腻。
Hebu yaone vile alivyokuwa mabinafsi.
沈姑娘，我们正在追踪萧十一。
Anasema anaendelea kufuatilia nyendo za Shao Shijilang ili tuweze kujua ni wapi ule upanga wa kihistoria Gelu
姑娘，
哦，到十一郎那儿。
Sword ulikofichwa. Basi Miss Shen akamwambia, lakini mimi nishawaambia upanga huo wala hana Shao
姑娘，
是我亲眼所见。
Shijilang. Akasema, wakauliza kwa umejuaje?
哦，
Akasema sababu niliona upanga ambao wao waliuiba, waliujaribisha ukavunjika mbele za macho yangu.
大石上，
那沈姑娘可知真刀在谁手里？
小公，
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe unajua upanga halisi uliko?
江湖上
Akasema ndio. Akasema hapana.
他来
Kivipi? Akasema kuna mtu anajiita Young Master.
灿烂的片
Ukimuona kwa nje ni kama vile wa kiume, lakini uhalisia ni kwamba ni msichana kabisa.
辣都在校史
Na ana namna ya kitofauti sana katika upiganaji wake.
战刀劫
Yeye ndo aliyeua kila mtu wakati ambapo mimi nimetekwa na upanga ukawa inasemekana umeibiwa.
这
Sasa huyu kijana Zubaishu akasema, lakini inawezekana vipi?
灵子那天扛回来的
Unataka kuniambia utatoa vipi maelezo kuhusiana na ile barua iliyoandikwa kwa damu kumuhusu Hai Lingzi?
回事？人夺的刀劫走的你，
Yaani bado unaendelea kumtetea tu Shi Lang.
假的？
Tutajua vipi kweli kwamba huo upanga ulikuwa ni feki na huyu jamaa ni mwizi? Binti akafikiria sana
一副血字多容易，
kuhusiana na hilo sijui la barua iliyoandikwa kwa damu.
不会。
Hivyo ni vitisho tu, pengine labda walikuwa wanatengeneza michezo.
是沈小可是一个
Sasa Miss Shen, aya, sasa unataka kuniambia kwamba huyo binti tu mdogo namna hiyo anaweza kuwa alipambana na wale mashujaa wanne, famous four wale?
高手呢？
Yaani inawezekana vipi?
是为了包庇。
Mimi nafikiri unajaribu kuunda unda na kutunga tunga story ili kumtetea tetea Shi Lang.
请我来问话的是，
Sasa nyinyi ndo mlioomba kunioji mimi. Sasa nawajibu tena hamniamini.
信我，特意
Kwa hiyo kama mniamini, ya nini sasa kujihangaisha kuongea na mimi?
告辞。
Acha mimi niondoke zangu. Sasa wakati alipokuwa amezungumza hivyo, Prince Lian ikabidi kumfuata nje kule.
碧君，我相信你。
Mimi nakuamini.
你相信我说的，有小公子这个人存。
Unaamini kwamba kuna mtu anajiita Young Master eh?
那日在锦绣林
Mwanzoni nafikiri sikukosea wakati nakisia nini kinachoendelea tulipopita kule porini, lakini sasa umenithibitishia
的小女孩，
我还听说他是天宗的人。
vizuri.
天宗，
Nimesikia kwamba huyu binti ni mtoto, ni mwanafunzi wa Teacher Tianzong. Unasemaje?
Akamwambia vipi, mbona uko hivyo? Uko sawa? Yaani baada ya kumtajia tu Tianzong, inaonekana Prince Lian alibadilika. Anakumbuka mbali sana, ni kama vile aliwahi kuona mtu aliyenyongwa akiwa mtoto mdogo. Wakati mwingine huwa anapata hata ndoto mbaya, akiota ndoto hiyo hiyo mara kwa mara. Kwa hiyo amejikuta katika hali ya namna hiyo, hajui afanyeje.
娘，
Mama, hatimaye umerudi.
来了，我不是说了吗？
Hivi sikukuambia mara ya mwisho kwamba huhitaji kuja hapa mara kwa mara?
间不必用来看于读书习
Tumia muda wako zaidi kujifunza mambo ya ngumi.
武连家门楣上的耻辱。
Hakikisha kwamba unalisafisha jina letu lililochafuliwa.
哇，孩儿时刻，
Mama, nitakumbuka maneno yako bila shaka.
只是
Lakini
娘，您有没有听说过
mama, hivi umewahi kusikia kitu kinaitwa Gelu Sword? Sasa anamuuliza kuhusu ule upanga wa kihistoria wenye thamani kubwa sana. Mama alipoanza kumjibu, mwambie kuhusu Gelu Sword, pana tetesi kuhusiana na huu upanga kwamba yoyote atakaoutia mikononi basi hakuna atakayemweza.
传说在手下无敌。这割路刀自从入了沈飞云之手，
Upanga huu ulipoingia katika mikono ya Shen Feiyun haujawahi kuonekana tena.
问起
沈飞云近日驾
Kwa hiyo nasema Fen Sheiyun ana mipango gani na huo upanga?
重现江湖，
Unajua mara ya mwisho mimi nilitakiwa kuwa na upanga huo ili niutumie kama mahari.
其 失踪，如今全无。
Sasa inakuwa vipi tena upanga umetoweka na unatafutwa?
沈飞云这个老狐狸，
Unajua Fen Sheiyun ni mtu mwenye mipango fulani fulani na ni mtu mwenye mbinu na uongo uongo sana.
怎么
Sijajua kwa nini alitumia njia hiyo kukuambia kitu kama hicho.
诈？
Lazima patakuwa na kitu kilichojificha.
割路刀嫁你，
Yaani anataka kutumia sifa ya huo upanga ili eti uweze kumuoa mwanae. Kijana akawa bado hajaelewa. Mama yake anajua vitu vingi sana. Kwa hiyo kijana alikuwa bado kama hajaelewa vizuri hivi. Haya, mzee wetu sasa kashapiga pombe kweli. Sasa mpaka kuna wakati analala. Yeye kitu ambacho anapenda zaidi ni pombe.
哎，嘿嘿嘿嘿，哎，
Sasa leo kaletewa tena pombe. Wewe mwanamke.
这样好心的。
Unanipa kirahisi rahisi hivyo? Hapana, sio kawaida.
我是特意孝敬师傅你的哦。
Akarudisha.
哦，嗯，
Hasa binti anamwambia mimi nakuheshimu, nimekupa kitu afu unakataa, ndo maana yake nini sasa?
到底发生过什么？
Hebu niambie basi wale walikuwaga wanafanya nini?
嗯？
Mzee hataki mambo ya umbea.
行不行不行，不行不行不，
Bana, hapana hapana hapana. Sitaki kusema chochote.
正怎么能为了区区一壶酒就出？
Mimi unajua kabisa naheshimika, watu wananiita Dao Sheng. Mambo yangu ni mambo yaliyonyooka, sio yaliyopinda pinda.
你不说，
Sasa mbona unanihangaisha? Basi naipasua hii chupa. Kidogo kikapita kipanya, kumbe mzee anaogopaga panya. Sasa kwani umeleta huyo panya tena huku bana? Ay, ay, vitu gani hivyo? Wewe unajuaga mimi naogopa sana panya bana. Hebu muondoe huyo panya bana hapa. Shilang John okoe. Binti akatumia nguvu zake tu kaondoa kapanya kale. Shilang ashaondoka tangu asubuhi. Anataka kujificha ficha tu kwa sababu anajua niko hapa.
你怕老鼠这事儿，
Sasa kwa sababu unaogopa huyo panya,
告诉我的哦。
啊！
hebu niambie, utaniambia au uniambii?
你既然不仁，也别怪师傅不义。哼！
Kwa sasa huna panya, huwezi tena kunitishia. Nipe kwanza pombe kidogo. Mzee kwanza akapiga pafu kama tatu.
快说，
Aya, haraka niambie basi.
我说，传说了，
Aya, naongea nakwambia. Nitakwambia kila kitu. Aya, sogea nikwambie.
毕君给萧十一郎做过粥，你喝酒。
Nilikubaliana na Shao Yilang ya kwamba mimi na yeye tukubaliane tumualike nyumbani.
这什么？
Aha, kwa hiyo mkaweka na pombe, mkanywa pombe.
我是真，
Kwa hiyo Shen Bijun, mbona anaonekanaga kama anaga mambo ya kunywa kunywa pombe? Au usije ukapasua basi hiyo. Naongea. Mzee akapiga tena pafu. Yaani ukitaka siri yoyote kwa huyu mzee, wewe mpe pombe.
原来就是他呀！他就是少爷的心上人呐，是挺好看的，但是听说都30多了。
Sasa binti ameamua kuja moja kwa moja mpaka kwa kina Bijuan au Miss Chen.
这事儿他可
Katika mjengo wa yule Madam Feiyan, mama yake na binti Shen. Mwanzoni nilikuwa namuita Princess. Sasa kuna watazamaji wanakariri. Unakuta labda ameiangalia sinema kwangu afu kashawahi kuiangalia labda kwa DJ fulani mwingine. Kwa hiyo ukimuita tu mwanamke labda princess alafu kule labda akusikia princess anapata tabu. Wakati mwingine na mimi pia nawasifia tu watu.
去临街办事，来回要些。
Kwa maana hata wewe mtoto wako nyumbani unaweza ukamuita ka princess. Kwa maana ni kazuri. Sasa unakuta ni lugha gongana tu, wewe umeelewa tofauti.
Sasa hivi inabidi niwaite kwa majina ya ufasaha. Haya, sasa amekuja huyu jamaa, kama unamkumbuka, anaitwa Brother Yang Kaitai. Sema nimeacha farasi wangu, nimesikia umekuja hapa, inabidi nije haraka sana. Hebu niambie vipi, mbona unanitafuta?
我让你做什么？
Wewe si umeshawahi kuniambia utafanya chochote kile ambacho mimi nataka? Ni ukweli?
从来没有半句。
Akasema hapana, mimi kwenye maisha yangu sijawahi kudanganya. Kama kuna kitu unataka nikufanyie nitakufanyia.
上刀山，下油锅，只要你开口。
哎，对对，
Sasa oya nyie, hebu nendeni mkatengeneze vitu vizuri, mleteni hapa mezani.
我把沈明君
Mimi nimekuja hapa kumuona Shen Bijun. Sasa naambiwa tena hayupo, inakuwaje?
什么啊？
Unafanya nini?
你把沈
Hakikisha tunaonana mimi na Shen Bijun tunakutana.
这个，
Lakini hiyo sasa hiyo ngumu kidogo.
说什么来着？这男人说话跟放屁一样。
Yaani maneno yako unayoongea ni kama vile unatoa vishuzi tu hapa.
你听我解释，
Sasa nilikuwa tu nataka nikupe maelezo.
特殊，
Unajua hili swala la Shen Bijun liko tofauti kidogo.
他被他娘给关起来。
Shen Bijun sasa hivi amekuwa akifungiwa sana ndani na mama yake. Kwa hiyo ikabidi watumie mbinu. Brother Yang Kaitai akatumia mbinu ili aweze kumpenyeza Feng Sinian aweze kwenda kumuona Shen Bijun.
这是我未婚妻，
Anaulizwa sasa huyu ni nani? Sasa huyu ni mchumba wangu yuko hapa kwa ajili yangu.
亲了。
Sasa kapongezwa pale na wazee. Karibu sana Master Yang. Basi akaingiza lile gari kule ndani. Mara nyingi hili linaachwa nje, mrembo anashuka taratibu, anaingia tu yeye mwenyewe. Lakini leo linaingia mpaka gari, yani bibi hataki kushuka. Haya, basi wamefika ndani, binti kashuka.
啊！
Unaona sasa, mlikuwa mnataka mniangushe jinsi mnavyolibeba beba tu.
是是是。
Haya, basi siku nyingine nitakuwa nasimamia mimi mwenyewe.
风姐姐、杨大哥，你们
Sister Feng, Brother Yang, ni nini kimewaleta hapa?
不是要找我喝酒？
Nimekubali mwaliko wako.
喝酒？
Si ni wewe ulikuwa unataka tunywe pombe mimi na wewe? Pombe mimi na wewe?
是啊。
Miss Shen akamwambia ni kweli. Sasa namwambia twende sasa. Kumbe kimeshaandaliwa na kigari pale nje.
请，
Muda ni kuondoka tu sasa.
慢 点啊。
Hatimaye wakawa wanatoka taratibu. Sasa unajua tayari ndani muli kuna watu wawili. Kwa hiyo gari limekuwa zito zaidi. Yang Kaitai alivyotoka tu akakutana na Prince Lian. Ameshtuka sana.
连兄，你这是啊？这是我未婚妻，沈姑姑让我带过来给她看看。
Anasema huyu ni mchumba wangu ambapo basi Miss Shen alitaka kumuona. Kwa hiyo nimemtoa huko kwa ajili ya yeye alienda kumsalimia.
对了，杨兄，
Unajua pengine ili ni kosa unalolifanya.
告诉我一声，
Unaoa binti mzuri kiasi hicho mpaka huwezi kumwacha akatembea mwenyewe.
你姑娘家的，
Unajua mrembo wangu kwa kusema ukweli ana aibu sana.
早晚得见面，对吧？
Hebu ngoja na mimi nione hiyo aibu. Mtoto wa kike akajitokeza pale, ni Sister Feng.
哎，
Sasa Prince Lian anamjua.
又见面啦！
Hatimaye tumekutana tena jamani.
怎么？
Ni nini?
看连公子的脸色，像我这种江湖的
Nikikuangalia hivi jamani, na ukiniangalia na mimi jinsi unavyoniangalia, afu na mimi ni mtu wa aibu. Mtoto wa kike akaanza kujibebisha. Akasema sio hivyo, lakini hebu fanya haraka tunawahi mahali.
连兄，还要去祭拜，
Brother Lian, mimi na Siniang tunakaribia kuoana.
改日再去。
Kwa hiyo naomba unipe muda ili ikiwezekana basi mambo yasiweze kuwa mengi.
那你们赶紧去吧。
Nataka kwenda kujiandaa na mambo fulani.
走走走。
Kwa hivyo basi mtazamaji akiwa hapo akaanza kuzungumza. Ilibidi sasa Prince Lian amruhusu jamaa waondoke. Unaona wakawa wanaendelea na ile safari, lakini Prince Lian inakuwa kama vile alitilia shaka kidogo. Sasa hakuwa tu na uhakika, lakini alihisi kama kuna kitu kiko off kidogo. Sasa binti alikuwa humo ndani amejisikiza kwa juu, kwa hiyo ni ngumu sana kwa mtu ambaye ameangalia tu kwa nje kumuona yule binti.
几位客官，您要的碧潭飘雪。嘿嘿。老板，我去那边忙了啊。
沈姑娘，请吧。
谢谢风姐。
Anasema haya Miss Shen, anza kunywa sasa tushindane. Akasema sawa basi, asante Sister Feng. Wako watatu pale, Brother Yang Kaitai yuko Sister Feng Senior pamoja na Miss Shen. Walianza kunywa pombe kiutani utani.
怎么，这茶的口？
Nini sasa? Haujaipenda au?
哪有，风姐姐请的茶自然是上好的，
Akasema kwa sababu sasa tumeanza kwanza kwa kupasha tumbo kidogo kidogo kwanza na chai.
是寻常。
Maji aliyotengenezea hii chai sio maji ya kipekee. Yang Kaitai akatulia kidogo, najua mpenzi wake amekosolewa na anampenda sana Sister Feng.
这样的水来泡呢？
Kwamba unataka kusema nyinyi mnatengenezaga chai na maji ya namna gani?
这茶，
Akasema kwa kweli sisi tunatumia muda mrefu kupata maji.
第二，
Huwa tunakusanya maji ya umande. Umande mtazamaji ni yale maji ambayo yanakuwa katika majani alfajiri ukiamka majani yanakuwa yamebeba vitu maji maji hivi.
小
Sasa wenzetu wanakusanya hayo matone hivyo mpaka wanajaza kama bakuli au ndoo. Sio kazi ndogo.
起来也太……
Kwa hiyo sasa unasema mnatumia maji ya umande, si ndio?
又是雨又是
Kwa nyinyi ni mpaka labda mvua inyeshe, kuwe na baridi kali.
那 这样一杯茶，3 年
Hiyo chai mtakunywa lini? Yaani kweli chai kikombe kimoja tu ina maana sitakuwa miaka 3 hiyo.
能品
Akasema hiyo sasa ndio itakayokuwa ni chai yenye thamani.
也。
Itakuchukua muda kuipata, lakini ukweli ni kwamba lazima utafanikiwa.
呢？
哎，来了来了！
Nyinyi hiyo pombe vipi?
这就别要。
Tumeshaiandaa, tunakuja.
哎，客官，来来来，上好的杜康。
Karibuni jamani, hii ndio wine yetu tumewaletea hapa. Karibuni sana.
这说起
Sasa hebu tuendelee kupata kinywaji. Huyu Miss Shen sio mtu wa pombe wala nini.
要酒，
Lakini sasa amepata rafiki. Sister Feng ni mtu mmoja ambaye ana wivu sana.
那可是
Unajua aga anamkubali sana Shi Lang.
面
Alipoanza kujua kwamba Shi Lang anaanza kuwa karibu na Miss Shen, umeona alimletea shida kidogo
也，
说 四娘，
teacher kule. Lakini sasa ameamua kumtafuta mpaka huyu mrembo Miss Shen mwenyewe ili akae azungumze naye.
你
Sasa sijui anataka kumuuliza nini.
他滴酒不沾啊。
Alafu inakuwaje wewe Yang Kaitai ndo wewe peke yako tu haunywi hapa?
前两天才刚喝完酒，
Mimi najua Miss Shen anakunywa. Siku mbili zilizopita alikuwa pamoja na Shi Lang na walikula pamoja na kunywa pamoja.
这碗酒要是不喝，
Sasa ikiwa hutokunywa hii pombe pamoja na mimi, nitatafsiri kuwa umenidharau.
一郎交朋友，我这关，
Kama unataka mimi na wewe tuwe marafiki na tuweze kuwa marafiki kama marafiki watatu pamoja na Shi Lang, inabidi leo tunywe hii pombe pamoja.
嗯，
Binti kwanza alichofanya aliinuka, hakumjibu chochote.
好说嘛。
Sasa unaambiwa Yang Kaitai akajua kunazuka ugomvi.
杨公子，借你的剑一用。
啊！
Akamwambia Yang Kaitai, hebu leta upanga wako. Hatimaye binti kuna ishara aliyoifanya kwa kufanya majani au maua ya kile alichofanya pale basi kuleta kitu fulani.
恰逢九九实属三，
Akasema kwa kuwa leo ndio mara yangu ya kwanza kukutana na wewe, hii basi itakuwa ni ishara ya kutunza uhusiano wetu.
陛 下见面菊花酒，碧君。
Haya, tuanze kwa kugonga cheers basi. Basi Sister Feng alimwangalia akawa anataka kuona ikiwa bibi ataweza kufanya iko kitu cha kunywa bila tatizo lolote.
干了！
Basi wakaanza kushindana. Kunywa na mimi nakunywa, kunywa na mimi nakunywa. Haya, niongezee bakuli, nao wanaongeza. Lakini wakati huo mtazamaji, hata wao hawaiti bakuli hizo, kwao ni vikombe au glass ndio wanatumia hizo kunywea pombe.
风姐姐，风姐姐，再来一碗。
Basi ukienda Afrika unaambiwa hiyo ndio inaitwa kata mti panda mti. Ilikuwa ni panda mti kata mti. Wakaja sasa kwenye mchezo mwingine wa kamari.
骰子，一个骰子，
Kwa kutumia kete. Hapa kuna kete moja kubwa kabisa ina namba 6.
谁大谁赢。
Tushindane tuone nani atakayepata namba kubwa.
喝和骰子相同的碗数。
Anayekuwa anapata namba ndogo ya hizo kubwa, yani chini ya namba 6, atatakiwa kunywa glasi hizo ambazo amepata. Kwa hiyo ukipata namba kubwa haunywi. Ukipata namba ndogo unakunywa. Sasa kete yako itakuwa na namba ngapi? Itategemeana. Mchezo unaitwa dice. Binti naye akachukua.
哎，喝4碗，
Sasa kete yake ilikuwa ina dice kama 4. Kwa hiyo inabidi anywe glasi 4. Watu walishaanza kuona ni kama kitu kinachovutia. Kwa hiyo wakawa wameshaanza kuwazingira pale. Wanaangalia ni kama kaonyesho fulani kanaendelea. Na walimsifu sana Miss Shen kwamba ana stamina katika kunywa pombe. Yaani pombe haimchukui upesi upesi. Unajua kuna wale watu ambao wanasikia wakinywa tu hata kama ni bia moja, basi anarudi akiwa anaongea Kiingereza. Sasa inaonekana hapa Sister Feng Senior alikuwa mtaalam sana. Kila akiweka kete yeye anakuwa na namba kubwa, Miss Shen anapata namba ndogo. Kwa hiyo alikunywa glasi nyingi sana. Wakati burudani ikiwa inaendelea, na kukumbusha mtazamaji, subscribe YouTube yetu hapa, share, like, comment, pia andika jina lako wakati unapo comment.
不行，
Na nakukaribisha pia kujiunga membership. Nenda kwenye profile ya YouTube yetu hapa, click sehemu iliyoandikwa join.
Chagua kifurushi kama utachagua Peruzi au Bab Kubwa Pack ama XXL Pack au Teleza Pack, alafu unaweza kulipia kwa njia zako za malipo ya kibenki ama njia zozote za Visa. Basi baada ya hapo utaunganishwa na YouTube wenyewe kuwa member. Basi hiyo itakuwa ni permanent kabisa kwako. Sasa angalia, imegeukia kwa Sister Feng. Wakati Miss Shen anapata namba kubwa, inaonekana huko kwa upande wa Sister Feng mambo ni tofauti. Miss Shen sasa yeye ana dice 6 kwenye kete yake, lakini wakati huo basi huyu Sister Feng alikuwa anapata namba za chini. Kwa hiyo alijikuta anapiga glasi nyingi sana.
我刚才就想提醒你，
Lakini sasa unaona hapo Yang Kaitai alikuwa anawaonya. Unajua nishakwambia tangu awali, si vyema sana kulewa kupita kiasi, si vizuri, hatutakuwa salama.
全 性的把握，你就别再跟他拼了。
Alafu acha kushindana naye, huyu sio mlevi. Pamoja na kwamba alijaribu kumwambia mara nyingi ya kusikia. Haya, Miss Shen huku inaonekana anaendelea kupatia tu kete zake kila mara, anapatia zile dice 6 na kuendelea. Lakini Sister Feng Siniang bado alikuwa hachoki, kila mara alikuwa anatamani kuonesha kwamba yeye ana uwezo na anaujua zaidi huu mchezo kuliko mwenzie. Basi tukutane katika episode ya 13 kwa mwendelezo, tuweze kuona basi nini kinafuata hapo na burudani inaendelea.